Nimeamua zangu kupunga upepo hapa. Sioni kama kuna ubaya ama kuna tatizo lolote. Au kama ni kosa kupunga upepo na penyewe sema.
Kevi, usiniambie ile mambo ya muda ule bado unayo mpaka sasa hivi. Unaona wivu eh?
Wivu? Mimi nione wivu? Wivu wa nini sasa? Kwanza wivu na mimi wapi na wapi?
Nisamehe sana Maya. Licha ya yote mabaya niliyowahi kukufanyia, lakini upendo wangu kwako ulikuwa ni wa kweli.
Ndio nasikia kutoka kwako kwamba mwanamke unayempenda unaweza kumuumiza na kumchiti na wanawake wengine.
Huwezi kunipatia nafasi nyingine tena?
Hivi unanichukulia mjinga kiasi gani, Neli?
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado natafuta, bado natafuta, lakini bado natafuta.
Ndiyo Jude. Sawa, nimekuelewa. Nikitoka kazini nitapita hapo. Aya, baadaye. Aya. Tuondoke. Tunachelewa kazini.
Yaani asubuhi tu. Asubuhi lukwili unaanza kuwasiliana na huyo Jude. Hivi Selina, tangu lini mmeanza kuwasiliana kwa karibu namna hiyo?
Siku zote nimekuwa nikiwasiliana naye kiukaribu kuhusiana na kesi ya Tom.
Lakini mlikuwa muonani?
Tulikuwa tunaonana, Kevi.
Mbona mimi sijui?
Kevi, hakuna kitu unachokijua kuhusu mimi. Na kama kipo unachokijua, basi mimi ndio nilikwambia. Haujawahi kufanya juhudi zozote zile za kutaka kunifahamu. Tunachelewa kazini, tuondoke.
Jamani, mnanichanganya. Niambieni nini kinachoendelea hapa? Eh?
Sikutaka kurudi tena mimi hapa. Sikutaka kurudi.
Nitakuwa nimesema. Nitakuwa. Nakuwa mshenzi mkubwa. Nakuwa mshenzi mkubwa. Mshenzi mkubwa. Nakuwa. Nakuwa mshenzi mkubwa. Niache. Nilichokifanya mimi ni kukupenda na kukuthamini kama rafiki yangu. Ulipokuwa huna mbele wala nyuma, nilikuchukua na kukuhifadhi. Leo hii unataka kunifanyia nini, Amina? Mshenzi Mkubwa wewe. Sasa ngoja nikuue. Shenzi wewe. Niache mpumbavu naye niache.
Mtoe nje, mpeleke chumba kingine.
Niache mimi, niache. Unaenda wapi? Tapeli mkubwa wewe. Njoo. Niache nimesema.
Tulia wewe. Bosi akijua anachokifanya, adhabu kali itakustahili.
Liona hili vipi? Namuogopa? Simuogopi. Nenda kumwambia Tina akuogopi. Nenda tena sasa hivi. Tamu wewe! Unanisikia? Sikuogopi. Njoo. Nakwambia nifungue.
We Tina, Tina, Tina mwanangu, Tina, Tina, Tina acha mwanangu. Tina utaendelea kujitafutia matatizo mwanangu, acha mamangu, acha. Acha. Tina, Tina. Acha mama.
Mama, tayari tupo kwenye matatizo. Tom na Amina wametuleta kwenye dango na poza wanawake. Ndio mwanaume unampenda mama. Mwanaume mwenye pesa. Na hii ndio kazi yake mama. Na sasa tumekuwa mtaji wake.
Maya,
Frenki,
nilisikia unaumwa. Vipi, unaendeleaje?
kama unavyoniona
Unaonekana hauko sawa kabisa. Kwa nini umekuja?
nimeona nije tu ofisini, kwa maana nikiendelea kukaa nyumbani nahisi nachanganyikiwa kabisa.
Oh, kuna tatizo kwani?
Kwa nini umeuliza?
Nakujua vizuri Maya, na hii hali yako ya leo inanitia mashaka. Kuna mahali natakiwa niende, ila jioni baada ya kazi tutaenda sehemu kula chakula cha pamoja, tutaongea vizuri.
Lakini Frenki.
Usikatae, itakuwa juu yangu.
Sawa.
Okay, basi tutaonana baadaye.
Maisha ni lazima yaendelee.
Mwanangu, tutafanyaje sasa?
Sijui, mimi sijui.
Sasa tutaendelea kukaa hapa mpaka lini? Eh?
Mama, unaona mimi ni nani hasa? Unadhani nawezaje kutoka humu ndani? Ingalikuwa milango imefungwa namna hii.
Mimi sitaki kujua utafanya nini. Ninachotaka mimi ni kutoka humu ndani. Na kwa nini ulikubali kuolewa na yule Tom? Eh? Ukaleta mabalaa yote haya.
Mama, sasa unanilaumu mimi? Nani ambaye yupo anataka maisha mazuri? Wewe si ulitaka kwenda Ulaya wewe? Nani alikuwa na force niachane mume wangu maskini niolewe na tajiri? Alikuwa ni nani mama?
Mimi ningejuaje kama atakuwa mwanaume wa namna hii?
Mama, Ulikuwa unachokonoa nyuki. Ulinitumia mimi kama kijiti. Sasa umetoka. Pambana nao sasa mama. Pambana nao. Maisha mazuri ulikuwa unayataka ni haya sasa, maisha ya Ulaya. Sasa furahia mama kwenda Ulaya. Ulaya umewasili sasa.
Sijali. Sijali utanilaumu kwa kiasi gani. Na hata kama ningerudi nyuma, nisingekubali ukaendelea na yule kapuku Kevi. Ambacho ningeweza kukifanya ni kutokuwa mbali na yule Tom tu. Basi.
Tamaa yako ya pesa haina mipaka mama. Yaani tupo kwenye hii hali mama, lakini bado unawaza maisha mazuri. Naona memo haijakukaa vizuri mama. Sasa basi, yule mwanaume uliokuwa unamuona ni kapuku ndio aliofanya mimi niwe vile mama.
Unamaanisha nini?
Kevin ndio alikuwa ananisomesha mimi mama, mpaka nikamaliza chuo. Alikuwa anafanya vibarua mama, ya kunilipia mimi ada.
Lakini si ulisema unajisomesha mwenyewe wewe?
Kwa mwaka wa kwanza ndio nilikuwa najilipia mama. Lakini nilivyokutana na Kevin, yeye ndio alikuwa ananihudumia mimi kwa kila kitu mpaka nikamaliza chuo. Alijivua ganda kwa sababu yangu mimi. Aliteseka sana
Unaongea uongo na kumtetea huyo bwana wako. Mbona hukuyasema hayo yote toka mwanzo?
kwa sababu mama, nilitaka umpende kama alivyo, sio kwa kumvumilia, kwa kumsomesha mwanao. Nadhani sisi tutakuwa tunalipa kwa yale ambayo tumemfanyia Kevi. Wahenga wanasema malipo ni hapa hapa duniani mama, hawakosei.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Hey! Nimefurahi jamani kukuona. Jamani, binti yangu mrembo huyo.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Za safari.
Nzuri. Yaani unazidi kuwa mrembo. Hivi unajua kupendeza? Hapana bwana. Kwa kupendeza huku lazima nikusifie.
Asante sana mama. Hata wewe unapendeza vile vile.
Kweli.
Ah, kuna wageni jamani.
Oh, baba.
Ah, kumbe kuna wageni.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Nzuri za safari.
Salama. Karibu sana.
Asante. Kwani Juda yuko wapi?
Hajarudi. Hebu njoo kwanza uniambie nini kilichotokea wakati mimi sipo.
Asante sana Frenki. Nimekula, nimeshiba. Kiufupi nimeenjoy. Lakini kulikuwa hakuna haja ya kufanya yote haya.
Niambie, ulikuwa umwi ila ni yule mpenzi wako amekuzingua tena, si ndio? Amefanyaje tena?
Nimemfuma na rafiki yangu.
Hiyo kubwa. Nilikwambia hukunisikiliza.
Frenki! Samani, lakini hilo neno nalichukia kuliko maelezo siku hizi. Yaani kila mtu anayejua kuhusu hili anaambia aliniambia sikumsikiliza. Yaani linanikera hadi basi yani.
Ah, okay, sorry. Sikumaanisha kukuuzi. So, naomba uniambie umefanya maamuzi gani?
Sasa nitafanya maamuzi gani? Nimeamua kumwacha, nimemwachia uhuru wake mimi.
Samani, unajua sitaki kukukwaza, lakini Maya, unahitaji mwanaume aliyetulia na ambaye yuko tayari kutulia kwa sasa. Na yule kijana wako anaonekana bado ana mambo mengi.
Kwa sasa nataka nitulie tu Frenki. Sitaki kabisa kujihusisha kwenye mahusiano.
Yaani maumivu niliyoyapitia yanatosha kabisa.
Kwa nini usinipe nafasi Maya?
Si tumeshazungumzia kuhusu hili?
Kipindi kile ulisema upo kwenye mahusiano na nikaheshimu maamuzi yako, lakini kwa sasa imekuwa tofauti Maya.
Angalau niache nipone kwanza.
Mimi ni mwanaume ambaye nikiona nafasi naitumia vizuri. Wewe ni mwanamke mzuri sana Maya, na nina uhakika kuna wanaume wengi wanakufuatilia. Na siwezi kusema upone akaja mwanaume mwingine akakubeba. Nipe nafasi Maya, hakika mimi ndo nitakayeponyesha vidonda vyako.
Nipe muda.
Nitakupa muda, lakini sitakuacha mwenyewe wakati huu. Una stress sana, unahitaji kuwa karibu na watu.
Asante sana Frank.
Karibu.
Imekuwa usiku sasa. Mtoto wa kike hajarudi nyumbani, anatembea tu. Sijui yeye anaona jua huko nje. Hata simu hapokei. Sasa jamani, mimi nitajuaje kama mtu kapata haba matatizo? Mimi najua vipi? Mwache tu. Asije akawa yuko na yule Jude wake huyo. Si Jude, sijui nani. Jina lenyewe baya. Mtoto wa kiume unaitwaje Jude? Ovyo. Pigia mwisho.
Ah, umeonaje chakula?
Kizuri.
Chakula kitamu. Mama, hongera sana. Kweli chakula kitamu sana.
Tamu sana.
Kula mwanangu. Kula malize chote. Usinielekeze mimi mama yako hapa. Unajua nini? Mchele kilo 1, nazi 8.
Haya, hapo tena.
Nani anakupigia simu mfululizo namna hiyo? Si upokee?
Mama, ni mambo yake binafsi.
Ah, nimeuliza tu jamani. Maana simu imeanza kuita. Utafikiri huduma kwa wateja?
Mama Jude, mwache mtoto awe huru.
Sawa, nimenyamaza.
Muda umeenda, inabidi mimi niondoke sasa.
Selina, si ulale tu.
Unajua chumba chako kiko pale pale na kimeshafanyiwa usafi.
Mama, mimi nitalala siku nyingine. Kwa leo acha mimi niondoke. Sawa.
Jude,
Naam mama.
hebu msindikize mwenzako.
Hakuna shida mama. Mimi nitaenda mwenyewe. Hata usimsumbue.
Twende. Kuna kitu nataka kuongea na wewe kuhusu kesi.
Baba na mama, usiku mwema.
Haya.
Haya, na nyie pia.
Usalimie nyumbani.
Haya baba.
Haya.
Unajua nini Baba Jude? Huyu mtoto kadri anavyozidi kukua na ndivyo anavyofanana na mama yake. Copyright. Au wewe ulioni hilo? Ah, huyu binti hapana.
Nahisi njaa, hatujakula toka jana.
Vaa hizo nguo tena haraka, utahitajika huko nje.
Wetina, kwa nini unafanya hivi? Je, wakikasirika na kutuumiza je? Itakuwaje? Unatakiwa kuonyesha ushirikiano.
Mama, mimi sivai. Wewe kama unazitaka kavae wewe.
Tunatakiwa humu ndani tu survive. Je, ukileta ujeuri si itakuwa shida?
Mama, unajua maana kuzivaa zile nguo? Inamaanisha natakiwa kutoka nje kwenda kujinadi kwa wanaume na kulala nao pia.
Tina, sasa mwanangu tufanyeje?
Yaani ni bora niue, lakini siwezi kuwa kahaba. Siwezi.
Jamani, imekuwaje tukaishia hapa?
Majibu unayo mama.
Maya. Maya mama. Maya. Maya mama.
Unafanya nini wewe hapa?
Maya, ni nani huyu? Eh?
Selina, hivi unataka kuniambia mama kwamba wewe ulikuwa ulioni giza huko nje, mwenzangu ulikuwa unaona jua? Eh? Mtoto wa kike jamani, unatembea usiku. Mimi sina taarifa yoyote kama umepata ajali, kama umeumia, kama umevamiwa.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado, bado natafuta, bado, bado natafuta, lakini bado, bado natafuta, bado, bado natafuta. Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini